Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Tunawasalimu ndugu jamaa na rafiki, ndugu zetu katika imani na wale walio ndugu zetu katika damu. Tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na amani ya huyo Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11, leo tukiwa na somo namba 82 lenye kichwa kanuni za kutengana. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto. Kwa wale ambao mmekuwa pamoja nasi tangu mwanzo, mmekwisha kunifahamu na tutakuwa naye Pastor Paul Tula ambaye atatuletea neno, ambaye atatufafanulia masomo haya, somo hili ambalo amelipa kichwa kanuni za kutengana. Katika mwendelezo wa somo letu ni kukaribishe uchukue Biblia yako, daftari lako na kalamu yako ili kupata kuandika zile nukuu, ili kupata kusoma zile ya mafungu, ili kupata kuwa pamoja nasi pale ambapo tutakuwa tukichukua vile vitu vya muhimu na kuvipitia kwa undani zaidi. Tumekuwa tukijifunza toka mwanzo, tukijifunza ubabeli, tumekuwa tukijifunza unabii, na leo kwa sababu umekwisha kujifunza na ubabeli ni nini, na kwa wale ambao bado hamjaangalia, ambao mmejiunga nasi leo, unaweza ukapitia uone Babeli ni nini, kwa sababu somo letu la leo linategemea pia masomo yale yaliyopita. Upitie uangalie Babeli ni nini ili upate kujitenga na Babeli, kwani hapa tunakuletea agizo, tunakuletea ujumbe wa malaika wa kilio kikuu wa Ufunuo 18. Hivyo kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu hatuwezi kuendelea bila kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Nimkaribishe Pastor Paul Tula atukabidhi mikononi mwa Mungu na pia tuletee kile ambacho ametuandalia.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tuko mikononi mwako jioni hii tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweze kuishi ujumbe wa Eliya na hivyo kuwavuta watu wengi kuamka kutoka usingizini. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 82 lenye kichwa kinachosema kanuni za kutengana. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi wa 24.
12:22 hadi 24, kitabu cha Waebrania, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Tangulizi. Nukuu ifuatayo imetolewa kwetu kutoka katika somo la shule ya Sabato la mwaka 1896. Huu ndio msimamo wa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wengi ndani ya Waadventista wa Sabato wanaweza kukuambia kwamba Kanisa la Kirumi kwa hakika ni Babeli, na makanisa yaliyokuwa ya Protestanti sasa ni Babeli. Hata hivyo hawajui ni jinsi gani au nini kinafanya kanisa Babeli. Somo lifuatalo la shule ya Sabato linaeleza kanuni za kile kinachofanya kanisa Babeli na zaidi Babeli kuanguka katika sentensi chache tu. Naleta hiyo nukuu, hebu nisomee hiyo nukuu kwa makini sana kutoka katika nini hii shule ya somo la shule ya Sabato. Nasikia jamani, linaitwa ni robo ya kwanza, somo la 9, Februari 29, 1896, kurasa wa 33 hadi wa 34. Mabano nimeongeza. Hebu nisomee hiyo nani hiyo nukuu vizuri kwa vituo.
Nitaisoma kama ilivyoagiza, nayo inasema: wakati kanisa la kwanza lilipomwacha Mungu na kubugia makosa ya kipagani, lilikuwa Babeli. Oho.
Lakini bado halijaanguka.
Wakati lilipoungana na serikali lilianguka.
Kwa hiyo kwanza kuna nini?
Kuna kubugia makosa.
Unapobugia makosa ya uongo, kisha bugia, baadaye unaenda kuomba msaada kwa serikali, unakuwa Babeli iliyoanguka.
Unakuwa Babeli, unaanguka.
Endelea.
Na kama shirika halikuwa mwili wa Kristo tena.
Ukisha kuwa Babeli imeanguka, sio nini? Mwili wa Kristo tena,
Wakati ambapo makanisa ya matengenezo yaliposhikilia sana neno, Kristo alikuwa pamoja nayo. Kisha wakakomaza makosa yao mbalimbali katika kanuni za imani na kujitahidi hivyo kulifunga neno la Mungu. Wakajifanya kuwa binti za Babeli.
sio kuanguka.
Wakati baadhi yao walipoungana na serikali walianguka, na Mungu ikabidi awatumie watu wengine walioitwa kutoka Babeli kuendeleza kazi yake. Sasa, yaani hiyo ya mwaka 1896, kati ya makanisa haya haya yaliyotoka Babeli ya pili, machafuko yanatawala. Na sasa, yani katika 1896, Babeli mkuu, ikiwa ni pamoja na binti za baadaye, yuko katika muungano wa uzinzi na wafalme wa dunia, na anajitahidi kufanya muungano huo kuwa na nguvu zaidi. Mungu haliiti kanisa lolote Babeli pale linaposhikilia neno lake na kufuata nuru inayoangaza kutoka kwake. Ingawa katika ushirika wake kuna watu wengi wasiomjua Kristo.
Wake.
Wakati mvuto wa udhibiti wa kanisa unaposhuka kusimamisha kiwango kingine mbali, mbali na neno la Mungu. Imewahi kuwa kweli kwamba mwili uliorudi nyuma ambao umegeuka kutoka kwenye neno la Mungu kwenda kwa wanadamu, kutoka kwa uwezo wa Mungu hadi serikali, haukuwahi kurekebishwa ndani yake.
Kurekebishwa. Yaani wakishaenda serikalini sio rahisi tena kuwarekebisha.
Oho, na hawa washaenda serikali, kwa hiyo hakuna kurekebishwa.
Wameshaenda kwa serikali. Hati miliki ndio imewaharibia.
Siku zote ujumbe wa Mungu umewaita wale kutoka katika kanisa lililoanguka ambalo wangefanya mapenzi yake na kuhubiri injili yake. Israeli walishuka kwenda Misri ili kupata msaada, na utumwa na kupoteza uwezo wao vilifuata. Kutoka kwa wafungwa, Mungu alikusanya kundi la waaminifu kufanya kazi yake. Kanisa la Kiyahudi lilishindwa na Mungu akaliita kanisa la mitume kufanya agizo lake. Matengenezo ya kwanza hayo. Kanisa la Kirumi lilishindwa na kutoka kwake Mungu aliita makanisa ya matengenezo. Baadhi ya makanisa haya yalishindwa kusonga mbele na Mungu aliwaita wengine wapeleke injili yake kwa ulimwengu kama vile Wabaptisti, Wamethodisti, Wakutaniko, Mwanafunzi, Waadventista. Watu wake walioitwa wa mwisho hawatajua kiwango ila neno lake, hakuna nguvu ila Roho wake.
Mmesikia hapo? Hizo ni hatua.
Naam.
Tuendelee sasa kulipima, yani kulingana na kipimo hiki tulipime kanisa hili la SDA.
La SDA.
Hatua ya kwanza ni kuwasilisha mafundisho ya kipagani kama vile Utatu Mtakatifu au kuandika vitabu vya mpango mpya na kuviweka kama kanuni ya imani au mtihani wa ushirika kama vile misingi 28 ya imani ya Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato, badala ya Biblia peke yake kama kanuni yetu ya imani. Hii ni Babeli, yani kule kuwasilisha ile misingi 28 tayari hapo anakuwa amekuwa nini?
Naam. Naam. Babeli.
Babeli. Lakini sio kwamba ameanguka.
Naam.
Hatua ya pili na ya mwisho ni kwenda kwa mamlaka ya serikali au wafalme wa dunia. Huu ni muungano wa uzinzi, na kwa wakati huu watu wa Mungu wanaitwa kutoka katika Babeli iliyoanguka.
Anguka.
Je, kanisa la SDA limefikia hivyo vigezo? Tulipime kwenye mizani. Hatua ya kwanza, yaani Babeli sasa na kuwasilisha mafundisho ya kipagani. Anasema mvinyo ya Babeli ni kuinua sabato ya uongo na ya bandia juu ya sabato. Pia roho kutokufa, uzushi huu lundo na kulikataa kweli ndio huligeuza kanisa kuwa Babeli.
Babeli.
Ellen G. White Selected Messages Volume 2 kurasa 68 aya ya pili. Hatua ya pili, yani Babeli umeanguka, sawa sawa na muungano wa kanisa na serikali.
Anguka. Serikali.
Nisomee hiyo nani, mjumbe wa Mungu anasemaje katika The Great Controversy kurasa 382.
GC ukurasa 382 anasema Babeli pia inashtakiwa kwa dhambi ya kuungana kinyume cha sheria na wafalme wa dunia. Ilikuwa ni kwa kujitenga kutoka kwa Bwana na mapatano na wapagani ndipo kanisa la Kiyahudi lilikuwa kahaba. Oh. Na Rumi ikijinajisi yenyewe kwa namna hiyo kwa kufuata msaada wa nguvu za ulimwengu.
Kwa kutafuta,
Kwa kutafuta msaada wa nguvu za ulimwengu inapokea hukumu kama hiyo.
umesikia hapo?
Naam.
Hebu mjumbe wa Mungu anaendelea tena kusema ulimwengu usiingizwe.
Anasema kwenye hiyo inapatikana kwenye Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 265. Anasema ulimwengu usiingizwe kamwe kanisani na kuolewa na kanisa, ukifanya muungano wa umoja, yani kanisa au muungano wa serikali. Kwa njia hii kanisa, kwa mfano SDA, litapotoka kweli, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo, yani Ufunuo 18 kama mstari wa pili, kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, yani huyu ni Babeli aliyeanguka.
Kwa mabinti zake wa Babeli lazima inaashiria makanisa yanayoshikamana na mafundisho na mapokeo yake na kufuata kielezo chake cha kutoa kafara, ukweli na kibali cha Mungu ili kuunda muungano usio halali na ulimwengu. Ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza anguko la Babeli lazima utumike kwa kundi la kidini lililokuwa safi na limepotoka, si ndio jamani?
Naam.
Eti ni kundi gani lilokuwa safi na limepotoka?
Kundi safi na ambalo limepotoka SDA.
Mwaka 538 Katoliki imeanguka Babeli, si ndio?
Naam.
Haya, 1844 makanisa ya Kiprotestanti, tukabakiza na binti huyu mmoja SDA.
Moja.
Sasa naye anasema wanapoenda kuwasilisha mafundisho ya kipagani na baadaye kuomba msaada wa serikali, tunasema ni Babeli imefanya nini?
1950. Imeanguka.
Unaweza ukapata hiyo katika The Great Controversy kurasa 383, 383. Kwa hiyo hatua ya kwanza tayari tumejadili kuhusu uzushi rundo. Hakuna uzushi mkuu zaidi kuliko omega ya uzushi na wa kutisha. Uzushi huu ndio uzushi mbaya zaidi katika Waadventista wa Kisabato. Hatua ya pili tutaangalia kidogo zaidi hivi karibuni. Tutachunguza chapa ya biashara ya jina Waadventista wa Sabato na jinsi mtindo huu umefuatwa katika historia. Nenda kaangalie sijui ni somo namba ngapi juu ya nini? Sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama maana yake ni kule kununua nini? Hati miliki. Sasa baada ya kununua hati miliki maana yake wameungana na nini? Na ulimwengu. Kwanza hebu tuchunguze baadhi ya nukuu zinazoonyesha kwamba kama watu wasingetembea katika nuru, basi kanisa hili lingekuwa Babeli. Nukuu ambazo mara nyingi huachwa na kupuuzwa. Hebu kwanza tukumbuke kwamba kanisa la Mungu haliwezi kama kuitwa Babeli. Milango ya kuzimu haitalishinda. Hivyo kama kanisa hili lingekuwa Babeli, halingekuwa kanisa la Mungu, bali mkuu wa makanisa hayo ni joka. Ufunuo 13:2 na 11. Na lingekuwa sinagogi la Shetani. Wao ni sinagogi la Shetani, na kama inavyoelezwa katika Ufunuo 18:2, makao ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Naam.
Kutotembea nuruni hupelekea kuanguka. Hebu nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu katika Manuscript Releases Volume 12 kurasa 319 na 320.
Anasema wakati Yerusalemu ilipopewa talaka na Mungu ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zake.
Ilianguka kutoka kwenye kimo kilichotukuka ambacho Tiro na Sidoni hazikuwahi kufika kamwe. Na malaika anapoanguka anakuwa ibilisi. Kina cha uharibifu wetu kinapimwa kwa nuru iliyotukuka ambayo kwayo Mungu alituinua katika wema wake mkuu na rehema yake isiyoneneka. Lo, ni fursa kiasi gani tumepewa sisi kama watu! Na ikiwa Mungu hakuwaachilia watu wake aliowapenda kwa sababu walikataa kutembea katika nuru, atawezaje kuwaachilia watu ambao amewabariki kwa nuru ya mbinguni kwa kuwafungulia ukweli uliotukuka zaidi ambao umekabidhiwa kwa mwanadamu kutoa kwa ulimwengu?
Tutachunguza hivi punde kukataliwa kwa Yerusalemu ili kuona hatua zilizoongoza kwenye kuacha kanisa kwake. Lakini kwanza tuangalie kwamba Mungu hataachilia ikiwa tunatembea katika nuru. Nisomee Warumi 11 mstari wa 21.
11:21 Warumi anasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe.
Ehe, matawi ya asili maana yake ni watu gani? Wayahudi aliwaachilia, aliwaacha. Je, sisi? Nisomee tena hiyo nukuu nyingine katika Testimony for the Battle Creek Church mwaka 1882 ukurasa 66.
Anasema kanisa haliwezi kujipima lenyewe kwa kutumia ulimwengu, wala kwa maoni ya watu, wala kwa vile lilivyokuwa kwanza, imani yake na nafasi yake katika ulimwengu kama walivyo sasa. Lazima walinganishwe na jinsi ambavyo walitakiwa kuwa kama njia yake ingekuwa ya kusonga mbele na kuelekea juu. Kanisa litapimwa katika mizani ya patakatifu. Kama tabia yake ya uadilifu na hali ya kiroho haviendani na fursa na mibaraka Mungu aliyoipatia, litakutwa likiwa limepungua. Nuru imekuwa inang'aa wazi na kwa mwanga mkuu katika njia yake, na nuru ya mwaka 1882 inaliita kutoa hesabu. Kama talanta zake hazijazalishwa, kama matunda yake siyo kamili mbele za Mungu, kama nuru yake ikiwa giza, kweli litakutwa limepungua.
Inamaanisha nini kuonekana umepungua? Katika Danieli 5 tunasoma habari za Belshaza. Usiku ambao Babeli ilianguka, walifanya karamu kubwa kwa miungu ya dhahabu, shaba, chuma, miti na kadhalika. Kisha baada ya kuabudu miungu hiyo ya uongo, wakichanganya ibada yao ya kipagani na ibada ya kweli, Danieli alizungumza na Belshaza kuhusu kukataa nuru kutoka mbinguni. Hatua hizo zilikuwa zinamkataa Mungu wa mbinguni na kutompa utukufu, kuabudu miungu ya uongo licha ya nuru iliyotolewa kutoka mbinguni na licha ya kujua na kuwa na ukweli. Hatimaye Babeli ilionekana ikiwa imepungua. Nisomee hiyo nukuu ndefu katika Danieli nisomee Danieli 5:18 hadi 23.
Anasema, kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadneza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumua alimua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai, aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Alizuiliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake alikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaroa maji kwa umande wa mbinguni. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Na wewe mwanawe, ee Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako. Na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba, Na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake na njia zako zote ni zake, hukumtukuza. Danieli 5:18 hadi 23.
Haya, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mene, mene, tekeli na peresi.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Danieli 5:24 hadi 28. Ufalme ulichukuliwa na wakapewa wengine, tunaita power shift. Hii imerudiwa katika historia yote. Kwa kweli jambo hilo hilo lilitukia kwa lile linalojiita kanisa la Kiyahudi. Some hiyo nukuu. Testimonies for the Church Volume 8 kurasa wa 67.
Anasema Yerusalemu ni kielelezo cha kile ambacho kanisa litakuwa kama litakataa kutembea katika nuru ambayo Mungu ameitoa. Kristo aligeuka kutoka kwao akisema, E Yerusalemu, Yerusalemu, nawezaje kukuacha? Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Hiyo inapatikana Mathayo 23:37 na pia iko ndani ya Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 67.
Huu ni uwakilishi wa jinsi ambavyo kanisa lingekuwa ni, na nini kilitokea kwa taifa hili. Na Mathayo 23:38 nasemaje?
Anasema kipengele nitakisoma, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa.
Ehe. Na Mathayo 21 mstari wa 42 hadi 43 anasemaje?
Hiyo anasema Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ehe, tunaita power shift. Mkikubali mtakula mema ya, lakini kama mkikataa na kuasi mtaangamia mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena.
Ya nchi kwa upanga, kwa njaa na tauni.
Yaani mnapomkataa Bwana anawaacha, sio kwamba anawaacha, a si mmekaribisha dhambi, naye hawezi kukaa mahali penye dhambi, kwa hiyo inabidi aondoke. Na hii inaturejesha nyuma kwa ninyi wajenzi. Kristo ndiye mjenzi wa kanisa lake, lakini watu hawa walikataa msingi, jiwe la msingi, jengo la kweli na mjenzi wa kweli, na nyumba yao ambayo haikuwa nyumba yake ikaachwa kwao ukiwa. Ndiyo hapa nisomee Testimony to Ministers and the Gospel Workers ukurasa 265.
Inasema ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa na kufanya mapatano ya umoja, yaani ni kama tuseme kanisa au muungano wa serikali. Kwa jinsi hii kanisa, kwa mfano SDA, litanajisiwa kweli kweli, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo, yani kwa mfano Ufunuo 18:2, kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ehe.
Testimonies to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 265.
Kumsulubisha Kristo tena, hakuna mfalme bali Kaisari, yani kuliacha kanisa.
Naam.
Ni lini na ni nini kilisababisha kuachwa kwa kanisa? Eh? Hebu tuangalie SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1109. Nisomee nini kilichofanya Kristo aliache kanisa.
Anasema Kristo alipopaza sauti, imekwisha, mlinzi mtakatifu ambaye alikuwa mgeni asiyeonekana kwenye karamu ya Belshaza alitamka taifa la Kiyahudi kuwa taifa lisilo na kanisa.
Ehe, yani kanisa lisilokuwa na Ehe.
Kanisa. Mkono ule ule ulioandika ukutani herufi zilizorekodi maangamizi ya Belshaza na mwisho wa ufalme wa Babeli ulipasua pazia la hekalu kutoka juu hadi chini, ukifungua njia mpya na ya uzima kwa wote, wakuu na wa chini, matajiri kwa maskini, Myahudi na mataifa. Tangu hapo watu wangeweza kuja kwa Mungu bila kuhani au mtawala. SDA Bible Commentary Volume 5 ukurasa 1109.
Asante. Nisome na hiyo nyingine, walilia kwa
Walilia kwa ajili ya kusulubishwa kwa Kristo, na wakiwa wawakilishi wa taifa la Kiyahudi walijiweka wenyewe chini ya mamlaka ya Warumi ambayo walidharau kwa kusema sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Waliposema hivyo walijifuta wenyewe kutoka katika kanisa.
Yaani walijifuta ushirika, si ndio maana yake?
Naam, kwa kusema
Yaani mkisha kubali tu kwamba tuko chini ya serikali au tunafuata sheria za serikali na kama kununua hati miliki, tayari kanisa la SDA limejifuta nini?
ushirika.
Ushirika.
Na hapa ndipo tunawaambia na wale watu wanaotaka serikali ituongoze kanisa tunafanya nini?
Na hapo ni makosa.
Hapo ni makosa. Serikali haiwezi kutuongoza sisi tuhubiri nini? Serikali haiwezi kutuongoza sisi ushirika wetu tuupange namna gani? Hatuongozwi na serikali hata siku moja. Labda mbingu ndiyo inayoweza kusema. Tukiona katika maandiko, shemasi ni huyu, askofu ni huyu, nyadhifa yake kanisani, wajibu wake ni huu. Tunafuata hivyo hivyo. Hatuna maswala ya kuwa na misonge kama ambavyo serikali inataka iwe, kwamba tukitaka kulitafuta kanisa la Sabato tunaenda tunampata nani, ukipata tu rais ndio sauti ya mwisho. Manake akiwaambia hawa, ukimlisha mataputapu huyu anawalisha wengine, kwa sababu ikitoka kule ni amri. Sasa sisi hatuongozwi na serikali, tunaongozwa na Mungu mwenyewe.
Na maandiko yanasema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe.
Kaisari, Mungu.
Shida ya sasa hivi viongozi nao wameingia kwenye siasa. Nasema kutengwa kutoka katika kanisa kulitokea wakati kanisa lilipozini na wafalme wa dunia kama tulivyojifunza hapo juu. Wakati lilipoungana na serikali lilianguka, na kama shirika halikuwa mwili wa Kristo tena. Wito wa tokeni kwake enyi watu wangu ulitolewa, na takribani siku 50 baadaye tuna kumbukumbu hii. Siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Matendo 2:40. Na hata sasa hivi naposema tokeni huko, njooni mbatizwe kwa jina la Yesu.
Moja.
Kwa sababu gani? Wakati wa kutoka. Kwa hivyo tena hatua ni, hebu nitajie hatua ya kwanza.
Moja, kuwasilisha mafundisho ya kipagani na kuwa Babeli.
Mkisha hata mafundisho ya kipagani kama ya utatu sijui na nini kaleta, tayari ninyi ni Babeli, lakini hamjaanguka.
Babeli.
Hatua ya pili,
Kuweka kanuni ya imani.
kwa mfano misingi 28, sawa?
Naam, na ndani yake kukiwa na utatu.
Ndani yake, yani ukishaweka utatu tayari hiyo ni kanuni ya imani. Namba 3,
Namba 3, kwenda kwa wafalme wa dunia ili kulazimisha imani yake.
ndio hapo wananua hati nini? Miliki.
Hatimiliki.
Sawa?
Maana Mungu sio anayeongoza tena ujumbe wao, wanahitaji nguvu nyingine.
Kwamba hati miliki maana yake ukitumia jina letu tunakushtaki, si ndio maana yake?
Naam.
Namba 4,
Namba 4, watu wanaitwa kutoka katika shirika hili.
tokeni kwake.
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Kwa hiyo ndio si walishanunua hati miliki, ni watajia namba ya hiyo hati miliki.
Naam.
Maana yake ni kwamba tokeni Babeli enyi watu wangu.
Wangu.
Namba 5.
Waumini wa kweli wanaanza kushirikiana na kanisa la kweli la Kristo, yaani tuseme nyumba yake ya kiroho, mawe yake hai.
Ndio, na ndio kanisa la saa 10, hili ni kanisa la saa 11, si ndio tunalohubiri ujumbe huu wa tokeni Babeli enyi watu wangu.
Naam.
Haya, namba 6.
Kufuatia hili katika kitabu cha Matendo, tunaona kwamba baada ya waumini wa Mungu kuanza kukusanyika pamoja na kushiriki ukweli, bado wanaletwa mbele ya wafalme wa dunia kwa sababu ya kutovumilia zaidi.
Yani wakisha toka tayari mashtaka, ngoja kesi zitakuwa zinapelekwa, ameacha kanisa.
Kesa zinaanza.
Haya, kuwapeleka watu mahakamani sawa sana kumsulubisha Kristo tena au kupya, sawa.
Naam.
Anasema hivi, watu hawa wanatupilia mbali ushauri ambao Mungu amewapa na kufanya yale ambayo amewaagiza wasifanye. Wanaonyesha kwamba wameuchagua ulimwengu kuwa mwamuzi wao, na mbinguni majina yao yameandikishwa kuwa umoja pamoja na wasioamini. Kristo amesulubishwa tena na kuwekwa kwenye aibu ya wazi. Hebu watu hawa wajue kwamba Mungu hasikii maombi yao. Yaani mnapoenda huko serikalini, mnapoenda mahakamani, anasema Mungu hasikii maombi.
Nasikia maombi yenu.
Wanalitukana jina lake takatifu, naye atawacha kwenye mapigo ya shetani mpaka watakapoona upumbavu wao na kumtafuta Bwana kwa kuungama dhambi zao.
Mambo yanayohusiana na kanisa yanapaswa kuwekwa ndani ya mipaka yake yenyewe. Nasikia kwa jamani?
Naam.
Mkristo akinyanyaswa anapaswa kuvumilia. Ikiwa ametapeliwa, hatakiwi kukata rufaa katika mahakama za haki, bali ni vyema apate hasara na dhuluma. Selected Messages Volume 3 ukurasa 299 aya ya ngapi? Ya kwanza hadi ya tatu. Mnasikia kwa jamani?
Naam.
Na swali la kupelekana mahakamani ni makosa makubwa kwa watu ambao ni Wakristo, na naomba mnisikilize kwa makini hapa, kwa sababu hata kanisa nalo eti lina nini? Lina mawakili. Haki haiko mahakamani. Kule mahakamani ni matapeli watupu, eti sheria. Yani haki ipo katika Biblia. Umeiba, nenda kafungwe. Umeiba milioni 5, leta milioni 5 za watu, haichukui masaa 3. Lakini wataanza kuna upelelezi na polisi wakisha ingia humo ndusha kwa kwenda mbele. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba don't rely on courts of law, msitegemee nini hizo mahakama. Asema Kristo anasulubishwa tena kwa kupeleka mambo mahakamani. Huu ni muungano wa kanisa na serikali. Huu ni uasherati pamoja na wafalme wa dunia, na hii ndiyo inaongoza kwa kutotengwa kutoka katika kanisa, na hatimaye tangazo Babeli umeanguka kwa sababu ya uasherati wake na wafalme wa dunia. Nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu. Selected Messages Volume 3 kurasa 302 aya ya 3. Nisomee.
Anasema ulimwengu na washiriki wa kanisa ambao hawajaongoka wako katika maridhiano na washiriki ambao hawajaongoka.
Ulimwengu na washiriki.
Wengine wakati Mungu anapowakemea kwa kutaka njia zao wenyewe, hufanya ulimwengu kuwa tumaini lao na kuleta mambo ya kanisa mbele ya ulimwengu kwa uamuzi. Kisha kunakuwa na mgongano na ugomvi, na Kristo anasulubishwa tena na kuwekwa kwenye aibu hadharani.
Ehe.
Wale washiriki wa kanisa wanaokata rufani kwenye mahakama za ulimwengu huonesha kwamba wamechagua ulimwengu kuwa mwamuzi wao, na majina yao yameandikishwa mbinguni kuwa umoja na wasioamini.
Ehe. Ehe. Mnasikia huko jamani? Na wasioamini. Ehe.
Jinsi gani kwa bidii ulimwengu unavyoshika kauli za wale wanaosaliti dhamana takatifu.
Yaani mchungaji, sawa?
Naam.
Mchungaji, si mzee wa kanisa. Na ndio hata hawa viongozi wa, yani unakuta kanisa lina haya, lina nini? Lina kodi. Mwanasheria, si ndio lawyer? Eti kwenda kwa prosecute, kwenda kwa nyanyasa wachungaji. Wote hawa ni waasi wakuu. Hapa mjumbe wa Mungu anasema kwamba sisi ambao ni washiriki tumalize mambo yetu hapa hapa ndani. Na kumaliza mambo yetu hapa hapa ndani, bwana, tumechukua 20,000 za kwangu.
Naam.
Kuna kesi tena.
Na unarudisha.
Chukua 20,000 unamrudishia, si ndio?
Imeisha.
Nipe haki yangu. Ndio, huo ndio Ukristo. Lakini unapoona hawa viongozi wanaiba hela alafu wanaenda mahakamani na kutafuta prosecute, ndio hapa mjumbe wa Mungu anasema tunamwaibisha nani?
Kristo na kumsulubisha tena.
Kristo, tunamwangika Yesu msalabani tena. Sasa majina yao yameandikwa na wasioamini. Wamemsulubisha Kristo tena kwa kupeleka mambo yao ulimwenguni kwa uamuzi. Katika rufaa kwa mahakama wamechagua ulimwengu kuwa hakimu wao. Hapa ni sehemu ya makala ya hivi majuzi inayoitwa Jina Tu au Alama ya Biashara iliyosajiliwa kutoka katika Adventist Review ya tarehe 10 Juni 2010 kuhusu sera za chapa ya biashara ya Waadventista wa Sabato. Swali, nisikilize hapo. Je, ni mara ngapi unashughulika na hali ambapo mtu binafsi au kikundi kinatumia chapa ya biashara isivyofaa, eti kutumia jina Waadventista au Waadventista wa Sabato? Sasa hawa ni mahakimu, huyu anaitwa document, yani takriban kila siku, yani yeye ameajiriwa na kanisa kupeleka kesi wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Haya, paka hivi sasa huenda tuna zaidi ya mashauri 60 ya wazi. Yaani watu wanaotumia jina Waadventista na Waadventista wa Sabato wana zaidi ya kesi ngapi?
Naam. 60.
60. Maana yake wamemhaya mtu wanamlipa, na huyu ni Mkatoliki. Swali, je, unatekeleza vipi vikwazo vya chapa ya biashara?
Dokumenti anasema zaidi na zaidi serikali zinaweka miongozo na sheria ili kulinda alama za biashara au hati miliki.
Naam.
Ulimwengu unaponyong'onyea na mashirika yanapanuka kote ulimwenguni, wanataka kulinda jina na sifa zao ili mtu mwingine asijaribu kujifanya kuwa shirika. Jambo hilo hilo linatumika kwa kanisa. Nasikia hapo jamani?
Kanuni ya ulimwengu inaingizwa kanisani.
Yaani eti kwa mfano hati miliki, si ndio Toyota, si ndio?
Naam.
Au tungesema Pajero, uruhusiwi kutumia nini? Nembo yao. Na hawa nao kwa utapeli wameenda wakanunua nini? Hati miliki ya jina Waadventista na Waadventista wa Sabato, ili kwamba ukitumia hilo jina lao wakupeleka wapi? Mahakamani.
Mahakamani.
Maana yake hapa ni nini? Babeli umeanguka. Wanapopeleka hizi kesi mahakamani, wanajidhihirisha kwamba ni wapagani, na maana yake ni kwamba wameshapata alama ya mnyama kama tutakavyoona huko.
Mnyama.
Yaani kupeleka kesi mahakamani maana yake ni kwamba wewe tayari hata kama bado unatembea umepokea alama ya mnyama.
Ya mnyama.
Nisikilize hapo kwa makini. Nisomee hiyo nukuu. Tumekuwa
Anasema tumekuwa na visa vya hali ya juu ambapo watu binafsi wamejitenga kutoka kwa kanisa rasmi na kuanzisha makanisa yao wenyewe huku akitumia jina Waadventista wa Sabato. Na imetubidi kutekeleza haki za kanisa.
Haki za kanisa, si ndio?
Wao wanazita.
Walizonunua wapi huko serikalini?
Naam, wakati fulani huwa tunaeleweka vibaya tunapoingia katika mfumo wa mahakama ili kutekeleza haki hiyo.
Kwanza mahakama si ya Kaisari, inatenda haki.
Naam, na haitendi haki na kule tumekwisha kukataza na kisha naendelea.
Yaani walitakiwa hivi Mungu si ndio yuko juu ya yote?
Naam.
Kwa nini wasingepiga magoti wakaomba?
Na Mungu akajibu anasema
Na Mungu akajibu, lakini wanapeleka wapi? Maana yake hawa wanaopeleka kesi mahakamani, weza ni lawyers au wachungaji, ni wapagani. Huko wamevaa suti na Biblia.
wa mwisho.
Endelea.
Lakini hiyo ndiyo hatua ya mwisho kwetu, hatua ambayo hatuichukulii kwa urahisi, yani ya kupelekana mahakamani. Ni afadhali tusuluhishe masuala haya vizuri kabla hayajafika hatua hiyo ya kupeleka mahakamani.
Haijafikia hatua hiyo.
Lakini ikiwa watu binafsi au mashirika yanasisitiza hata baada ya kuwashauri, tunahitaji kufanya yote tuwezayo ili kulinda jina la kanisa lisitumie vibaya na kuchanganyikiwa.
Ili kulinda,
Sasa huu si Ukatoliki. Yaani
yani hapa ni wabaya kuliko hata Wakatoliki.
Wakatoliki wanalinda jina lao hata kwa kumwaga damu. Na hawa nao wanasema hata baada ya mashauri tunahitaji kufanya yote tuwezayo, hata kumwaga damu manake, ili kulinda jina la kanisa lisitumiwe vibaya na kuchanganyikiwa. Hii imenukuliwa kutoka kwenye www.adventistreview.org/article.php ?
ID.
ID 3390.
Zingatia kuwa jibu lilijumuisha utegemezi kwa serikali kuwatetea wao badala ya Mungu. Yaani wanawatetea, unalinda jina. Hii inaitwa kutokuamini au ukosefu wa imani. Hii ndio sababu wanawekwa kwenye kundi la wasioamini. Hawa wachungaji na hawa wanasheria wote wanaopelekana mahakamani na kwamba kutesa hawa Wasabato wanaotumia jina Waadventista, hawa ni wapagani kuliko hata Wakatoliki, na tayari wameshapokea nini? Alama ya mnyama.
Mnyama.
Huyu ni mwanamke anayefanya uasherati na wafalme wa dunia. Hii haina tofauti na kanisa la Warumi likisema tunatakiwa kuwazuia. Hebu soma hiyo nukuu. Tunatakiwa
Anasema tunatakiwa kuwazuia watu hawa kujiita Wakristo. Kwa hiyo ikiwa watu hawa watashindwa kutii mashauri yetu, itabidi tuwafikishe mahakamani, na wakishindwa katika hatua hii itabidi tuwafunge gerezani kwa muda, na ikiwa hawataacha kujiita Wakristo wakati huu, basi wanapaswa kufa. Hii nimeipata pia katika Pambano Kuu, katika habari za Martin Luther. Walianzisha Wakatoliki wana magereza yao, wana mahakama zao, wanawapeleka huko, wanaenda kuwahukumu kwa sheria za kibinadamu, wanawatesa, wanawaua.
Inquisition,
Na hivyo hivyo Wasabato nao wanasema tutapaswa kutumia njia yoyote hata kwenda mahakamani.
ili watu wasitumie jina Waadventista, Wasabato na Waadventista.
Naam.
Hiyo ndiyo amri iliyoletwa.
Na bila shaka kanisa linaweza kudai halijaua hata mtu mmoja na kusema ilikuwa serikali, kwa sababu hawa wanaojiita wazushi walivunja sheria za nchi. Wanasema sisi hatujafanya hivyo, ni serikali. Nani aliyowapeleka huko?
Naam.
Ni wao. Na wanasema eti ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu danguro.
Danguro Square.
Danguro, hiyo ndio lugha rahisi. Maana mchungaji kwenda mahakamani maana yake ni mwasi mkuu. Aliyekuwa rais wa baraza kuu ananena kama joka. Nisikilize kwa makini. Kuhusu uwekaji alama ya biashara na haki miliki kwenye jina Waadventista wa Sabato na kuwaleta wengine mahakamani, aliyekuwa rais wa baraza kuu Neil Wilson aliwahi kusema, tunalazimika kulinda jina hilo, yaani Waadventista wa Sabato, kwa sababu tunatoa dhana potofu kwa ulimwengu na biashara hii ya kanisa. Hivi kanisa lina biashara au serikali?
Hatari.
Kuwa mwangalifu kidogo jinsi unavyotumia hiyo, kwa sababu hiyo haimo katika maandiko. Unasikia, huyo ni president anasema hiyo haimo katika nini?
Katika maandiko.
Kupelekana mahakamani haimo katika kutengana kwa kanisa na serikali inatakiwa.
Maandiko.
Hiyo ni falsafa fulani ya Marekani. Nasikia hiyo, nasikia wanavyosema hiyo ni falsafa fulani ya Marekani ya kaskazini, haipo popote pengine duniani. Neil Wilson aliyekuwa rais wa Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kuhusu alama ya biashara PUC Sanctuary, Juni 18, 1988. Neil Wilson alisema kanisa na serikali sio dhana ya kimaandiko.
Naam.
Mwanae sasa ndiye rais wa baraza kuu, si ndio? Ted Wilson sio Mprotestanti ambaye akijua Biblia yake angeweza kusema maneno haya. Anaweza kusema kwamba hivi ndivyo Waadventista wa Sabato wanavyoamini, lakini hivi ndivyo Waadventista wa jina tu wanavyoamini au wajiitao Waadventista. Sisi kama Waprotestanti, Waadventista wa kweli wa Sabato, tunapinga muungano wa kanisa na serikali.
Serikali.
Yaani serikali huko huko huwezi kuniambia naabudu namna gani. Tunapoelekea kwenye ekumene, kwa mfano, nimesikia juzi juzi kwenye hotuba ya spika wa bunge akisema, akimkoti imamu mmoja, sijui shehe mmoja kwenye karne ya 12, sikumbuki vizuri, kwamba eti unatakiwa kutofunga mlango kwa dini zingine, lazima usikilize wanasemaje, huenda wao ndio wana ukweli zaidi. Lakini mi nasema hivi, mimi ndio mwenye ukweli, ujumbe nilio nao hata huyo si spika wa bunge wala rais hatatoka ujue, maana wameshaingizwa kwenye mtego na nani? Na huyu papa katika mambo ya ekumene wanafagilia njia nini? Eti dialogue. Mmeshasikia neno dialogue? Dialogue ni msimbo wa Kikatoliki kwa maana kwamba eti tuhusiane nao, si ndio? Yaani Waislamu wanafunga, Wasabato wanawapikia nini? Futari. Wachungaji wa SDA na mashehe wanacheza mpira siku ya Sabato, eti dialogue. Foolishness. Nisikilize kwa makini.
Stupidity.
Matengenezo lazima yaende makanisani. Marekebisho lazima yafanywe, kwa kuwa udhaifu wa kiroho na upofu viko kwa watu ambao walikuwa wamebarikiwa kwa nuru kuu na fursa za thamani na mapendeleo. Kama watengenezaji walikuwa wametoka katika makanisa ya kimadhehebu, lakini sasa wanatenda sehemu inayofanana na ile ambayo makanisa yalitenda. Tulitumai hakutakuwa na ulazima mwingine kutoka. Huyo ni Ellen G. White, sawa?
Naam.
Ellen G. White 1888 Materials, ukurasa 356 na 357 nasema, tulidhani hakuna haja ya kufanya nini, lakini kama ndio hivi tu, kuna haja ya kujitenga.
Ya kutoka. Kuna haja ya kujitenga.
Nisomee hiyo nukuu hapo.
Inatoka kwenye Review and Herald Extra Disemba 23, 1890. Anasema, katika udhihirisho wa uweza huo unaoiangazia dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona tu kitu fulani ambacho katika upofu wao wanadhani ni hatari, kitu ambacho kitaamsha hofu zao, na watajizatiti kukipinga. Kwa sababu Bwana hafanyi kazi kulingana na mawazo na matarajio yao, wataipinga kazi hiyo. Kwa nini wanasema hatupaswi kumjua Roho wa Mungu wakati tumekuwa katika kazi hiyo kwa miaka mingi sana? Kwa sababu hawakuitikia maonyo, kusikia kusihi kwa jumbe za Mungu, bali waliendelea kusema mimi ni tajiri, nimejitajirisha na sina na sihitaji kitu.
Hiyo ni Review and Herald Extra December 23, 1890.
Ehe. Rais wetu wa konferensi anaamini kuwa ni sawa kwa mwanamke au kanisa kuungana na serikali au mnyama na kuliwekea alama ya biashara jina la Waadventista wa Sabato na kuwaleta wengine mbele ya mahakama. Amesikia huko jamani?
Naam.
Ufunuo 18 inazungumza juu ya mwanamke kufanya uasherati na wafalme wa dunia, au kwa maneno mengine kanisa na serikali. Na pia inazungumza juu ya uwajibikaji wa kampuni. Maana yake hatupaswi kuwa washirika wa dhambi za viongozi, bali tunapaswa kutoka kwake, enyi watu wangu, ikiwa ni kwa niaba ya dhehebu au kama wawakilishi wa taifa. Walipaswa kufanya hivi. Je, wamefanya hivi? Cha kusikitisha ndiyo. Kutoka kwa makala sera ya nembo ya biashara ya Baraza Kuu. Sikiliza hapo, anasema hivi: maswali yameulizwa kuhusu juhudi za Baraza Kuu kulinda jina la kanisa letu kupitia matumizi ya sheria za chapa ya biashara. Swali: je, ni kweli kwamba Baraza Kuu lina alama za biashara zilizosajiliwa na shirikisho kwa jina la Waadventista wa Sabato? Siku nikuletea namba, si ndio?
Naam.
Jibu, hebu isome hilo jibu.
Jibu: ndiyo. Shirika la Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato kwa niaba ya dhehebu zima, yaani Wasabato wote, usije kasema mimi niko katika kanisa mahalia, limesajili chini ya sheria za alama za biashara za Marekani jina Waadventista wa Sabato na aina mbalimbali za programu na huduma za kanisa.
Ehe. Nilikupa na namba ya kusajili siku ile kuna hubiri kama ya Pathfinder, sijui ya huduma za uchungaji zote wamezisajili. Ehe.
Hiyo imetoka kwenye Ministry December 1988.
Kwa hiyo kwa niaba yenu mimi na kila mjumbe wa Baraza Kuu, viongozi wetu wamesema hatuna mfalme ila Kaisari, si ndio hivyo maana yake?
Naam.
Kanisa la SDA limesema hatuna mfalme ila Kaisari.
Kaisari.
Kama wawakilishi wa dhehebu zima wamekwenda Marekani, wafalme wa dunia, kuwatesa inaowaona kuwa wazushi. Roho ya unabii inasema kwamba kwa kuwapeleka ndugu wa zamani mahakamani wamemsulubisha Yesu Kristo tena, au wamemsulubisha upya. Wamewatoza watu takribani dola 500,000 wale waliokuwa wanatumia jina Waadventista. Kesi hizo ziko nyingi mahakamani, na hapa Tanzania ninyi hamjui tu, ninyi kuna wale wanajiita nini, eti SDA matengenezo. Niliwaambia mwaka 2008, nawaambia we andika, weka letterheads SDA matengenezo, au hilo kanisa lako weka hapo bango, andike SDA matengenezo, ndio utamjua SDA ni mnyama namna gani. Nasikia huko ninyi wana matengenezo, mko pale Banana, mko Tegeta, sijui wako hivyo vikanisa vidogo mlivyovijenga, weka bango kwamba SDA matengenezo, alafu uone jinsi utakavyonyea ndoo kesho. Ndivyo SDA ilivyo. SDA ya Marekani ndio SDA ya Tanzania. Wamenunua hati nini?
Hati miliki.
Miliki. Anasema kufikia kesi 100 ambazo zimejitokeza zikifuatiliwa na mawakili wao wa Katoliki kwenye usukani wao, wamemsulubisha Kristo tena wakitangaza hatuna mfalme ila Kaisari. Baraza limekuwa kahaba. Je, tunawezaje kulirekebisha? Nisomee hiyo nukuu. Jumba.
Manuscript Release Volume 12 ukurasa 388 aya ya kwanza anasema, walilia kwa ajili ya kusulubishwa kwa Kristo na wakiwa Wakristo wa taifa la Kiyahudi walijiweka wenyewe chini ya mamlaka ya Kirumi ambayo walidharau kwa kusema, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Waliposema hivyo walijiondoa wenyewe kutoka kanisani
Maana yake wamejifuta ushirika kwenye kanisa la nani?
la Mungu.
Ehe. Yaani hawa viongozi wanaopeleka watu mahakamani kwa ajili ya jina wameshajifuta nini? Ushirika, au wameshajitariki, sisi sio kanisa tena, sisi ni biashara ya kidunia.
Shirika
Rehema imefungwa kwa baraza kuu, lazima watoke mmoja mmoja. Ahadi zinachukuliwa kutoka kwake na kupewa taifa lenye kuzaa matunda yake. Wito ni tokeni kwake, enyi watu wangu.
wangu.
Haijalishi hata kama rais mpya atatoa wito wa matengenezo au la. Namsikia Ted Wilson, matengenezo. Hamna matengenezo, ni wasi mara wasi. Kwanza ana double standard. Leo atasema matengenezo, jioni Yuko pale tu amewekwa.
Na
Yani maandiko yanasema hivi, Kayafa alichaguliwa na nani? Na Warumi. Ni majezuiti ndio amemweka pale ili atimize mapenzi. Akikwepa
sasa yani.
kwisha, wasipompiga risasi watampatia sumu.
Na wakisubiria rais wa Sabato eti atangaze matengenezo, ni ndoto za mchana huku natembea, kwa sababu Jesuit hata siku moja hatatangaza matengenezo.
Kwamba Yesu anakuja, hakuna, hakuna. Yule sio Jesuit, yule ni yani tungesema kikaragosi ni yani yuko katika mikono ya, unajua, ngoja nikwambie, katika kanisa la SDA kuna makundi haya, kuna infiltrators, majesuiti.
Mawili.
Normally ni wasomi sana, watu smart sana. Mimi yani macho yangu akifanya nikisha kutana najua huyu hapa ni mtu hatari. Pili, kuna wale wanasiasa. Wanasiasa ni wapiga debe tu, wao wanaangalia upepo unakaaje ili apate kahera kake.
Wana, naam,
Na wanatumika, unakuta hata ni president wa union, wa division, hata pale general conference wapo. Unajua huyu sio Jesuiti, ila anacheza na upepo wa nini? Wa siasa, kujua atakulaje. Sasa wale wote yani tunakuweka hapa president, usiposema yes sir, yes sir, kesho umeshatolewa.
haumo,
Nani yuko radhi ashuke chini? Alitoka Tanzania akiwa nani? President au department. Sasa yuko general conference, atakubali kushuka chini asiendeshwe kwenye ndege?
sio vyepesi, sio vyepesi.
Hakuna. Kwa hiyo kanisa liko mikononi mwa nini? Majezuiti. Si ajabu na huyo Ted Wilson ameweka na nini? Hao ma infiltrators ndio amemweka hapo.
Majesuit.
Yaani akisema hivi wanabonyeza, bwana, si tulikuweka, unasemaje? Eh?
Naam,
Unajua kwa mfano umechaguliwa kuwa rais, unasema tunakupa pesa uwe rais wetu wa Tanzania. Ukileta mchezo tunakung'oa, si ndio hivyo?
tunang'oa.
Ndivyo yani politics za serikalini ndio politics za nini? Za kanisa. Nisikilize hapa, hebu nisomee Ellen G. White anasemaje katika Last Day Events ukurasa wa 53.
Last Day Events ukurasa wa 53, matukio ya siku za mwisho hiyo. Anasema yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akiisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Kumbukumbu 24:4. Hawezi kurudishwa. Wito wetu sasa unafanana sana na ule wa Matendo sura ya 2, baada ya taifa la Kiyahudi kujiondoa wenyewe kutoka katika kanisa. Na tukiwa na nia moja, Mungu atamwaga mvua zake za masika. Tunachotaka sasa ni kujipanga upya.
Kujipanga upya.
Tunataka kuanzia kwenye msingi
Ehe, msingi ndio maana anasema Utatu Mtakatifu ni upagani, kafara ya Kristo. Ehe.
na kujenga juu ya kanuni tofauti.
Tofauti na hizi za kipagani. Ehe. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Tupe mvua za masika, tupe mvua za masika. Kanisa hili linaloendeshwa na Warumi na mapapa eti ndio lipate mvua za masika? Hakuna. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama, nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu na kuwategemea viongozi ili wakuidhinishie mafundisho yako ya uongo na kwenda mahakamani ukaangamie. Hata ninyi viongozi mnaenda huko kwa ajili ya pesa, shauri yenu, msipoacha hiyo tabia imekula kwenu, maana ni muda sio mrefu tu. Au mchague Yesu, utakuwa kweli maskini, utadhalilika, lakini utatokamo mwishoni. Anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Nje
Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
wetu
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
wachache. Naam.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000.
Kwa rejareja, na 2500 ilikuwa inachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo wakati nabii akiwa katikati yao. Nasikia jamani?
Naam.
Na baada ya yeye kufa, hey, viongozi waliamua yani kuanga Yerusalemu kwasi kwa kwenda mbele kubadilisha vitabu. Yani mpaka sasa hivi ukiona maasi yaliyoingia hapa, kosa la nani wa kulaumiwa? Eti nani wa kulaumiwa?
Wakulaumiwa ni hawa viongozi, kisha washiriki kwa kujifanya vipofu.
Yani huwa nasema yani mimi nasema zingekuwa enzi za Elia, si ndio?
Naam.
Zingekuwa enzi za, mnanielewa jamani?
Za Elia. Naam.
Mnanielewa?
Ndiyo.
Yaani tangu presidenti mpaka mchungaji wa kawaida hakuna anayemjua Mungu. Kwa hiyo maana yake ilitakiwa kuwachinja wote saa 6 za mchana, maana hawa ni makuhani na Walawi wa Baali, chinja wote. Tunaanza kufundisha mshiriki wa kawaida mjue nani? Mungu, kwa sababu walichagua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Mungu na shetani.
Na sio hivyo tu, hawa watu waliamua na kuanzisha vyuo ambavyo wamevigeuza kwa nini kuwa eti tuviite hizi university na theological seminary tuziiteje kwa lugha ya kisasa?
Na, kwa lugha ya kisasa
Maana baada ya kutoa mchungaji wanatoa shetani.
hiyo tuseme ni chemichemi za mafundisho ya vile vyura vitatu
Yani wanapotoka huko wanahubiri ujumbe wa vyura vya nini?
vya Misri.
Vya Misri. Wanaishi vyura vya Misri.
Misri
Sasa hebu niambie, hivi vyuo vinafaa kweli?
havifai.
Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye. Yaani watu wanasema ujumbe huu wana utaleta mateso. Wewe wana kaa hapo, si ndio tunamaliza kazi hivyo? Ukisubiri eti miaka 10 ipo utapata mvua za masika. Ndio mvua za masika hizi. Unatakiwa kuishi ukweli huu unaohubiri. Na sidhani kwamba kuna mchungaji yuko tayari kuhubiri huu ukweli. Wengi ni waoga waoga tu. Anasema mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake.
Ya wake.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako na zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti SDRR. Namba za akaunti na mitandao ya kipesa ni hiyo ambayo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee kuweka ukweli wazi. Mimi najua kwamba bado mashetani yote yamelala nini na Mungu ameyapoza poza sasa hivi. Kwa hiyo ukiona nimeacha kuhubiri utashangaa mlima Kilimanjaro unakuangukia. Yaani utashangaa mabadiliko makubwa yanaenda kutokea duniani. Ninyi niwaambiaje? Niwaambie hivi, anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Wala ujumbe huu sidhani kama mmeshawahi kuusikia, lakini ndio naukuletea. Juu yako mwenyewe ukata shauri. Tena mimi napokuita kwamba njoo, ujumbe ni huu, sio kwamba eti njoo utapata cheo cha upresidenti na zaka na sadaka. Njoo ukatwe na kichwa, ufukuzwe na kazi, uchapo viboko, uchukiwe kila sehemu. Eti utasema tutajenga na makanisa kwa ujumbe huu. Eti kwa ujumbe huu tutajenga makanisa.
Jenga kanisa afu utakuwa umemjengea Mrumi.
Kama mjengea SDA, si ndio Mrumi wa kisasa?
Naam.
Kama mjengea SDA eti pale Banana nilienda na Sinda, si ndio?
Hapo sawa. Naam.
SDA matengenezo wako na kwaya nzuri wanaimba. Wako zaidi ya 100.
Hakuna matengenezo ya watu 100.
Andika pale SDA matengenezo, kesho Mrumi yuko mlangoni anachukua kanisa lako, si ndio jamani?
Naam.
Yaani kila ulicho nacho kaandika SD, andika pale SD. Mimi huwa nauliza swali, ninyi ni nani? Eti ninyi ni nani?
Naam.
Huwa nauliza. Tumetenga tuna, ninyi ni nani? Serikali inawatambua? Kama nataka eti serikali inawatambua, wanajibuje? He, hata balozi anatufahamu. Siku moja tulikuta tuko mahakamani kule wapi Kigoma. Ninyi ni nani? Sisi ni SDA matengenezo. Hata balozi wa nyumba kumi anafahamu. He, tulishampa taarifa. Nenda kule Dar es Salaam wakutambue. Nione kama kesho Mrumi hajafika. Kwa hiyo jamani, ni wakati wa kuja, njooni kwenye ukweli huu. Ni raha kweli, maana utaabudu wapi? Chooni, kwenye handaki, ukweli huu. He.
Mateso ni kwa kwenda mbele. Mungu atubariki. Karibu tena kesho tuendelee. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba tupatie Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza katika kuzijua kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.